Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi cha Asubuhi Yangu. Jehova, ninakushukuru kwa sababu umempa uzima na afya, yuko na nguvu na anaweza kusikiza neno lako. Ninaomba umbariki, msaidie wakati huu Bwana anapojifunza kutoka kwako, kafanye jambo jipya katikati ya maisha yake. Usimwache kama alivyo, kampe neema ili apate kutembea ndani ya uwepo wako kwa siku nzima ya leo. Mbariki na kumtia nguvu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tutakwenda kwenye neno letu la leo. Asubuhi ya leo kipindi ambacho niko nacho, kichwa chetu cha somo kinasema Bwana atakupigania. Haleluya. Bwana atakupigania. Yeye Mungu ana uwezo wa kukupigania kwa kila jambo unalopitia na hakuna lisilowezekana kwake. Moja kwa moja tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari ule wa 13. Hapa ni wakati wana wa Israeli wako mbele ya bahari ya Shamu, hawajui ni kwa jinsi gani watapita. Tunaona Mungu akizungumza kupitia kinywa cha Nabii Musa, akizungumza kwamba akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Inawezekana umejitetea kwa muda mrefu katika mambo mbalimbali. Asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie, mwachie Mungu yale unayoyapitia, naye Mungu atakwenda kukupigania, atakuvusha mahali ulipo na utavuka ukiwa salama, kwa sababu mkononi mwa Mungu kuna usalama. Nami kupitia neno hili nataka nikwambie usiogope. Usiogope kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wako. Yeye atapigana kwa ajili yako na wewe utanyamaza kimya. Atafanya njia mbele yako na wewe utavuka salama. Kwa sababu tunaamini neno la Mungu linaweza kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Tutakwenda kumtukuza Mungu kwa maombi tukisema asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tuombe. Tunakutukuza Mungu uliye hai. Wewe ni mwamba wa wokovu wetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Amekutegemea wewe na amekupa nafasi katika maisha yake. Ninaomba ukamsaidie katika kila jambo analolipitia. Mkono wako usimpungukie. Pigana kinyume na maadui zake. Ndiyo, inawezekana anawajua walivyojipanga, lakini Mungu wewe hushindwi na lolote mbele yake. Utafanya njia naye atapita kwa ushindi mkuu akikutukuza mtakatifu. Baba, ninakushukuru nikimkabidhi mikononi mwako kwa jina takatifu la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.